Uhuru wa Sombetini, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya mpango miji ya jiji la Arusha, lakini pia ni mwenyekiti wa hamasa kanda ya Kaskazini. Mara zote nimekuwa nikiomba radhi kwa wananchi wote wa kanda hii ya Kaskazini ambao walikuwazika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya madiwani wenzetu ambao hawakuwa waaminifu, ambao walikubali kufika bei, wakauza utu wao, wakasahau tabu zenu, hawakujali maumivu yenu, hawakujali muda mliopoteza, wakanunuliwa kama nyanya. Na najiuliza leo, mwanaume mzima unanunuliwa. Je, hao waliokununua wakikuongezea na hela nyingine, wakisema umlete na wife, utabisha? Alafu nashangaa leo, nashangaa anaitwa nani? Salfeti anakuja kugombea tena hapa. Kama ulimuunga mkono rais ukaamua kujiuzulu nafasi ya muhimu ambayo ulitakiwa kupewa na rais ni kwenda kuwa houseboy wake na sio diwani wa kata ya Ambureni. Kamwambieni Ambureni kuna wanawake na wanaume wanaojitambua, hakuna wajinga kama yeye. Na ili nisipoteze lengo, Mheshimiwa Katibu, jifunze kutulia. Dominic, njoo tumalizane. Katibu, kausha, kausha. Ngoja sikiliza, hao watu wanakushangilia sio kwa sababu wewe ni Dominic, sio kwa sababu umevaa combat, sio kwa sababu wewe ni kijana. Wanakushangilia kwa sababu wanakiamini chama chao kinaenda kuwapeleka wanapotaka wao. Kama na wewe utakuja kutuzingua, narudia kukwambia sisi tutakuzingua mara 100. Na kuletea maumivu, hatuna biashara kuvumiliana sasa. Hatutacheka na kima kwa sababu hatutaki kucheka na kima kwa sababu tutavuna mabua. Weka mkono juu tuwapizane, weka. Nyanyua mkono huo. Yeka ushenda mwapisha huyu. Mtakachosema na wewe unasema, tumeelewana. Nikisema mimi unataja jina lako sawa sawa. Mimi, wewe una majina moja au mbili?
Dominic. Dominic Eliudi Mollel.
Na hapa mbele ya wakazi wa Ambureni
Na hapa mbele ya wakazi wa Ambureni
nitakuwa mtumishi mwadilifu kwao,
nitakuwa mtumishi mwadilifu kwao,
nitawatumikia kwa moyo wangu wote.
nitawatumikia kwa moyo wangu wote.
Watu wa Ambureni wakiumia,
Watu wa Ambureni wakiumia nitaumia nao,
wakiumia nitaumia nao. Watu wa Ambureni wakifurahi
watu wa Ambureni wakifurahi nitafurahi nao.
nitafurahi nao. Nikienda kinyume na maneno haya, Mwenyezi Mungu naijua adhabu yangu.
Nikienda kinyume na maneno haya, Mwenyezi Mungu naijua adhabu yangu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tena amemaliza kuwapa sawa sawa. Na nakwambia Dominic, Mwenyezi Mungu sio mjomba wako, tumeelewana? Nenda kanunuliwa kama wale waliojigeuza nyanya. Utaelewa kwa sababu gani Chadema kuna wanaume na sio wavulana. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, muda sio rafiki, lakini niwaambieni tarehe 26 tunakwenda kufanya maamuzi mazito. Uchaguzi huu sio wa kuamua kumpata diwani wa Ambureni, lakini uchaguzi huu ni wa kwenda kukataa ujinga unaoendelea sasa wa serikali ya John Pombe Magufuli. Tumeelewana? Uchaguzi huu tunaenda kukataa udikteta, tumeelewana? Uchaguzi huu tunaenda kukataa maisha magumu, tumesomana. Uchaguzi huu tunaenda kukataa manyanyaso kwa wapinzani, tunasomana. Uchaguzi huu tunaenda kuamua kwamba sasa ni salama za kuelekea kule ambapo Watanzania wote waliamini huyu anayesema ni rais aliyesukumiwa alidhamiria kuwapeleka watu. Tunaenda kuwaonyesha uwanja ule pale, si ndio? Polisi wamekuja wamesema tusifanye pale, tufanye hapa. Polisi hatutaki ugomvi na nyie, tumewakubalia. Hata mkitaka tuwafanyie chooni tutaenda, lakini polisi mlioko hapa, sikilizeni, acheni kuvaa uniform za Chama cha Mapinduzi, tuachieni CCM, acheni pambano la siasa libaki kati ya CCM na Chadema, sio Chadema na polisi. CCM hawana uwezo wa kuishi bila mikongojo na nguvu.
Wagane, weka namna hii, weka, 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 wote weka. Weke. Alafu unasema kwa mbwembwe kabisa, polisi wasikie na wale vierere wengine wa CCM wasikie, wapeleke salamu. Nikisema CCM unasema ndio